Mbalimbali za kufikia soko la utalii. Mojawapo ni kutengeneza mahusiano baina ya jasiriamali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kushiriki katika matamasha mbalimbali ya utalii, kwa mfano International Tourism Export. Hilo ni tamasha la kitaifa ambapo wanashiriki wajasiriamali mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Pia kupata elimu kwa wajasiriamali, kupata elimu, kupata mafunzo mbalimbali yanahusiana na bidhaa za utalii. Pia wajasiriamali wanapata fursa kupitia soko la utalii kutengeneza bidhaa mbalimbali, kwa mfano kuanzisha maduka ya souvenir shop. Maduka hayo yatawafanya wao kujitangaza kutoka nchi moja na nchi nyingine. Kupitia idara ya utalii tutawatangaza katika media mbalimbali ili wafikie soko la utalii. Pia tutazungumza na mameneja wa hoteli tutakapotokezea fursa, wawape kipaumbele wale wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanazalisha bidhaa za utalii.
Na kiukweli hata haya masoko ya kawaida yanatusumbua. Kama unavyoona sasa hivi nyanya imo kwenye miti hapo unavyoiona, tumezalisha vya kutosha, lakini unakuta bei inakuwa ni ndogo, inakuwa haikidhi yale mahitaji na zile gharama za uzalishaji ambazo kama tumezizalisha sisi wenyewe au tumezitumia katika uzalishaji.
Unajua fursa za utalii zinatafutwa. Je, mnafanya juhudi gani ili kuona mnakimbilia fursa za utalii?
Kwa mpaka sasa kupitia wale wenzetu wa mradi wa viungo ambao kwamba ni mashirika matatu PDF, TAMWA pamoja na our Community Forest Pemba, tunashirikiana nao kuweza kupashana habari, na kupitia wao walituambia kwamba kuna nafasi au kuna fursa za masoko kupitia hawa watalii, lakini bado mpaka sasa hivi hatujakutana nao. Ila kama ulivyouliza swala lako kwamba tunazifanyia vipi, kwa hiyo sasa hivi tuko mbioni kuona namna gani tunapita katika hayo maeneo ya mahoteli ili kuona jinsi gani tunatengeneza nao ubia ili tuweze kutengeneza soko la uhakika na kuweza kuzalisha kwa ujumla na kupata faida sisi pamoja na jamii kwa ujumla iliyopo. Pia kwa hawa watu wa utalii kama leo walipokuja hapa, kwa hiyo tunapata kama kuamka, kupata kufungua macho, kuona kwamba kumbe kuna fursa ambazo kwamba zinaweza kutusaidia sisi kuweza kuongeza kipato chetu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunaamini kwamba sisi kwa pamoja tutashirikiana na hii ofisi au kamisheni ya utalii Zanzibar kuona jinsi gani tunazifikia hizi fursa ambazo kwamba zimetuzunguka.
Wanakuja kwa mambo ya utamaduni wa zamani, mara nyingi wanakuja wana bendi mikoba ya ukili, mikoba ile ya kawaida ya kibao, na pia yetu tunaotumia cherehani ya kileo.
Anapokuja hapa yani
Mara nyingi huwa wageni wakifika huwa wana mwenyeji ambaye kuwa anaweza kuzungumza lugha yetu tunayoifahamu sie. Sie lugha zao inawezekana ikawa hatuzifahamu, lakini mara nyingi huwa wana wenyeji ambao kuwa ile lugha wanaifahamu na tunaelewana na wao, na wao wanawaelewesha wao. Hoteli kiufupi tushafika karibuni, sitasema yote ya Pemba, lakini karibuni nusu na robo tushafika kutangaza biashara zetu. Kama tulikwenda Mantari hoteli, tushawahi kwenda hoteli iliyoko Chokocho mwisho kule Mikandani, tushawahi kupeleka biashara zetu, tushawahi kupeleka Wambaa, tushawahi kupeleka kwetwaje huku Wesha, pia tushawahi kupeleka biashara zetu kutangaza biashara zetu, lakini bado soko halijawa sawa sawa, linakuwa gumu bado.
Zinachukuliwa. Inakuwa gumu.